Amen. Nikusalimu popote ulipo msikilizaji na mtazamaji wangu. Naitwa Mwinjilisti Elia Mollel, ni mhubiri wa neno la Kristo peke yake, si vinginevyo. Leo niko mbele yako kwa ajili ya kuweza kuzungumza nawe mambo mawili matatu kwa siku ya leo, ikiwa kabisa ni siku njema ambayo Mungu ameifanya. Na nimshukuru Mungu kwamba amekutunza, amekupa afya njema. Ni mapenzi ya Mungu uko hivyo ulivyo. Na bila kuchelewa kabisa, naomba tushiriki kwenye neno la Mungu kwa ufupi, alafu niweze kusema nawe jambo moja. Naam, twende kitabu kile cha wanaita kitabu cha Luka, ile sura ya 7 na mstari wa 11. Anasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake akifuatana naye pamoja na makutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti aliyechukuliwa nje, ni mwana pekee ambaye mamaye ni mjane, na watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaliguza jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza akasema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi za kando kando. Mpendwa msikilizaji, hilo ndilo neno la Mungu kwa siku ya leo ambaye Mungu ametupa. Tumesoma kitabu hiki cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 na tunakutana na habari za Yesu Mwokozi ambaye anasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na alipoingia kwenye lango la mji huu alikutana na watu ambao walibeba jeneza, alikuwa mtoto ambaye ni mjane. Manake huyo mama alikuwa na mtoto huyo huyo na huyo mtoto akawa amefariki. Lakini watu wengi walitokea kwa ajili ya kumtia moyo na kumfariji juu ya msiba wake na magumu ambayo ameyapitia. Lakini yule mama binasema Yesu akamwonea huruma kwa sababu ya kulia kwake na huzuni zake nyingi. Lakini Yesu alimwambia usilie. Nasema Yesu wakati akimwambia usilie, wale waliokuwa wamebeba jeneza, binasema Yesu akasimamisha msafara, akaliguza jeneza. Binasema akamwambia yule maiti inuka. Binasema akainuka. Binasema akaanza kusema, akampa mama yake. Mpendwa msikilizaji, Yesu Kristo ni Mwokozi ulimwengu ambaye anaweza kufanya isiyowezekana kibinadamu. Yale ambayo yameshindikana kwa waganga wa kienyeji, yale ambayo yameshindikana kwa madaktari, huyu kwa huyu Kristo ambaye tunamtumikia yanawezekana kwake. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana. Maanake yale ambayo wanadamu wameshindwa, waganga wa kienyeji wameshindwa, madaktari wameshindwa, maanake Yesu mwenyewe anaweza kukutoa mzigo uliye naye. Pendwa msikilizaji unayenisikiliza wakati huu, je, uko kwenye wakati gani? Unapita kwenye magumu ya namna gani? Nataka nikupe habari njema kwamba yuko ambaye alimuinua maiti aliyekufa tena akamrejesha uhai wake, akamwambia mjane, nyamaza, usilie. Kwa sababu gani? Yeye ambaye huleta uzima, huleta faraja ndani ya familia, maana yake yuko hai. Nami niseme tu ya kwamba nikwambie na nikutie moyo kwamba acha kuhangaika, acha kulia, mtazame Yesu msalabani aliyeangikwa kwa ajili yako. Mimi nasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu kupigwa msalabani, Yesu kuangikwa msalabani, maana yake yeye alichukua magonjwa yetu, alichukua huzuni zetu, alichukua taabu yako ambayo unataabikia. Nikutie moyo siku ya leo na mchana wa leo kwamba Yesu Kristo yupo kukusaidia. Yesu yupo kwa ajili ya kukutetea. Yesu alikwenda msalabani akabeba madhambi zako, akabeba magonjwa yako. Na mimi nasema na kwa kupigwa kwa msalabani, maana yake tumepona kwa habari ya dhambi, kwa habari ya magonjwa na mengine ambayo wanadamu wameshindwa kukusaidia. Nikutie moyo mtazamaji wangu pote ulipo nchini Tanzania kwamba mtazame Yesu aliyeangikwa msalabani. Anaweza kukutia moyo, anaweza kukuponya magonjwa uliyo naye, anaweza kukuondolea msiba uliye naye. Yawezekana msiba uko kwenye ndoa, nataka nikuambie yuko anayeweza kuondolea msiba kwenye ndoa. Yawezekana msiba wako kwenye uchumi, nataka nikuambie yuko anayeweza kukuondolea msiba wako kwenye uchumi. Yawezekana msiba wako ni kwenye familia yako, nataka nikuambie yuko ambaye anaweza kukuondolea msiba juu ya watoto wako. Mchana wa leo nataka nikuambie ukimwamini tu maisha yako anayatengeneza. Yesu amerudisha maisha ya watu wengi ambaye yameharibiwa. Yawezekana ameharibiwa kiuchumi, yawezekana ameharibiwa kiafya, yawezekana madhambi yameharibu maisha yake. Nataka nikuhakikishie kwamba Yuko ambaye anaweza kukusaidia, yuko ambaye anaweza kukufusha. Pengine umefika njia panda, unatamani ujinyonge. Nataka nikwambie kwamba usijinyonge. Yuko aliyeshinda kifo na mauti, anaweza kukutetea tena, anaweza kukuinua, anaweza kukuondolea mateso yako aliye mtazamaji popote ulipo nchini Tanzania. Usikate tamaa. Yuko jemadari wa vita, yuko mganga wa ajabu ambaye akikaa ndani ya mtu, yeye anaponya maisha ya mwanadamu, anarejesha tena matumaini yaliyoharibika. Yeye ni mponyaji wa ajabu, majina yote mazuri ya kwake. Kwa mfano, ukienda kwenye mti anaitwa mti wa uzima, manake kama kuna mti ambaye ndani yake kuna mauti, manake yeye ni mti wa uzima. Katikati ya wanyama anaitwa simba wa kabila la Yuda. Kama kuna wanyama ambao wao wanadhuru, manake yuko simba wa Yuda ambaye anaweza kutuliza dhoruba. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania, mimi tu nisema kwamba hilo ndilo neno la Mungu wa siku ya leo, lakini langu kubwa kabisa ni kuendelea kukualika na kukaribisha kwenye mkutano wa Injili ambao unafanyika hapa kwenye kanisa la EAGT City Center Nyamaherero chini ya mtumishi wa Mungu Everina Matibia Rukonge, ambayo imeanza Jumapili ya tarehe 9 na itatimilika kesho siku ya Jumapili ya tarehe 16. Mpendwa msikilizaji, popote ulipo nchini Tanzania, karibu sana kwenye mkutano wetu. Popote ukiwa kwenye jiji la Mwanza, maana tuko hapa Mwanza. Ukiwa unatoka mjini kuelekea maeneo ya Misungwi, unashuka kituo kimoja kinaitwa Ng'ombe, au kama unatoka Misungwi unapanda magari yanayokwenda mjini Mwanza au sehemu nyinginezo kama Mkolani na au Nyashishi pale, unashuka mahali panaitwa Ng'ombe. Moja kwa moja utauliza watu wapi kanisa la walokole linaloitwa EAGT Nyamailelo, watakuwa wanakuleta kabisa mpaka mahali tulipo. Mkutano wetu unaanza majira ya saa 9:30 alasiri mpaka mwendo wa saa 12 jioni. Mpendo wangu, zimebaki siku mbili, leo Jumamosi na kesho Jumapili, tunakwenda kuhitimisha kwa kishindo kikubwa kabisa. Kwa hiyo nikualike kabisa, karibu kwenye mkutano, ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, naye atakufungua bure kabisa bila gharama yoyote. Nikwambie tu ya kwamba hayo magonjwa yako yatue kwa Yesu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maanake Yesu amekuja kurejesha uzima, amekuja kurejesha afya iliyopotea, amekuja kurejesha furaha iliyopotea. Nataka nikuhakikishe kwamba leo ni siku yako, siku ya leo ukikanyaga kwenye mkutano huu, maana yake umekutana na Yesu Kristo ambaye anaweza kukuondolea taabu yako, anaweza kuondoa magonjwa yako, anaweza kukuponya na mateso uliye nayo, anaweza kukuondoa kwenye mateso yako, kwenye magonjwa yako. Huyu mama alikata tamaa. Wengi walitoka wakamfariji, lakini faraja za wanadamu zina mwisho. Maana yake faraja za wanadamu umefiwa, faraja yao ni kumzika aliyekufa. Lakini Yesu anapoingia kwenye familia, maana yake faraja yake ni kubwa, maana yake anafanya aliyekufa akawa hai tena. Hiyo ndio faraja ya Kristo ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba utakapofika kwenye mkutano huu, haitakuwa ni mkutano tu wa hivi hivi, hapana, itakuwa ni mkutano wa baraka kwako, maana hautatoka kama ulivyoingia, utatoka na mabadiliko. Kama utaingia na magonjwa, utatoka mzima. Utaingia na madhambi, utatoka ukiwa mtakatifu. Utaingia na kila shida uliye nayo, nataka nikuambie utatoka umefunguliwa dhidi ya magonjwa yako, kwa sababu Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu. Kazi yake kubwa, amekuja kwa ajili ya masamaha ya dhambi. Alafu jambo la pili, amekuja kwa ajili ya magonjwa yako. Jambo la tatu, amekuja kwa sababu ya umasikini na ufukara ambao unatesa watu wengi, ambaye sasa wengi wamefarakana na imani kwa sababu ya uchumi na kadhalika na magonjwa. Nataka nikuhakikishie kwamba Yesu Kristo yuko hapa Nyamahelelo tangu Jumapili ya tarehe 9 na kesho Jumapili ya tarehe 16 tunakwenda kuhitimisha kwa kishindo kikubwa. Kwa hiyo nikukaribisha sana ulipo popote ulipo nchini Tanzania au kabisa au pengine uko karibu, uko nje kabisa nje ya Tanzania, nikualike karibu sana. Mimi tu niseme ya kwamba sina la ziada kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Mwinjilisti Elia Mollel, mhubiri wa neno la Kristo peke yake na si vinginevyo. Lakini niseme tu kwamba unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Mollel TV upande wa YouTube, lakini ukienda Facebook utaandika Evan Elia Soinge Mollel utanipata, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Mimi tu niseme kwamba sina la ziada. Mungu wa mbingu na nchi akubariki, na wacha nitamke baraka juu yako popote unaponisikiliza, na Mungu akulinde popote unaponitazama. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wa rehema, Mungu wetu mwenye mamlaka, asante kwa ajili ya mtazamaji anayetazama wakati huu. Neema yako iende pamoja naye, nenda ukampiganie pale alipo, kibali chako kikakae ndani yake. Kila ufalme wa giza, mipango ya shetani kwake Bwana yasionekane tena. Kila adui, kila mipango ya kuzimu waliosimama kukushambulia, Mungu akapigane nao mchana wa leo.
Neema ya Kristo ikawe pamoja nawe sasa. Kila ufalme wa giza ukanyamazishwe, malango ya kipepo akanyamazishwe, lango la magonjwa kanyamazishwe. Yawezekana ni kazi ikakuachie, yawezekana ni magonjwa sugu, nami natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana kuponya, akurejeshee afya na uzima, arejeshe uzima wako, arejeshe uhai wako, arejeshe kile cha ambacho kimeliwa na tunutu na paradi na madumadu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka muujiza kwako, Bwana akutendee. Yeye aliyemwinua yule maiti wa mama ambaye ni mjane, akuinue mchana wa leo, ayainue maisha yako, ainue hatima yako, ainue watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hapana uchawi, hapana uganga. Bwana akutokee, Bwana akuponye popote ulipo nchini Tanzania, Bwana akuponye popote ulipo, popote ulimwenguni. Neema ya Kristo iwe pamoja naye, neema ya Kristo ikutetee. Mungu Baba, katika jina la Yesu, nami natamka afya kwa msikilizaji na mtazamaji popote alipo nchini Tanzania na nje ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu, asante kwa neema yako, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, mimi tu niseme kwamba sina la ziada. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Karibu sana kwenye mkutano majira ya saa 9 na nusu mpaka mwendo wa saa 12 jioni. Injili itakuwa ikihubiriwa mahali hapa kwenye viwanja vya kanisa la EAGT City Center Nyamahelelo, mkoani Mwanza, wilaya Misungwi, kijiji cha Nyamahelelo. Karibu sana, ni leo saa 9:30 mpaka saa 12 jioni, na kesho Jumapili tunakwenda kuhitimisha kwa kishindo kikubwa sana. Lakini pia nikualike kesho kwenye ibada yetu ambayo itafanyika hapa ndani ya kanisa letu la EAGT Nyamahelelo City Center chini ya mtumishi wa Mungu Everina Machibya Rukonge, majira ya saa 2 asubuhi mpaka mwendo wa saa 7 mchana. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana, na Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Amen.